Swala la kina mama na mambo mengine ya dharura, tunatoa maelekezo mahususi. Kwanza moja kwa hospitali za private, lakini pia za umma, kwamba mama na mtu yoyote ya dharura akija ni lazima kwanza apate huduma, sio swala la kuulizwa fedha au kufanya nini. Huduma kwanza, fedha baadaye. Lakini niwaambie waheshimiwa wabunge, kwenye hili eneo la kina mama na watoto, tunajua sisi wenyewe tumepitisha bilioni 200 kwa ajili ya dawa, lakini ukipiga swala tu gharama kwa mwaka za kutibu kina mama na watoto kwa mwaka ni bilioni 227, na sisi tumetenga kwa huduma zote bilioni 200. Kwa hiyo kunakuwa na hatua mbalimbali zinafanywa ili kubalance hizo hela, kwa sababu anakwenda mke wa Dr. Mollel, ni wakati gani unatambua huyu ni mke wa Dr. Mollel na anajifungua, huyu ni wana, na tunao watu wengi kule, unakuta mtu huyo huyo hana bima hana chochote, lakini anachangia milioni kwenye harusi, lakini ikifika swala la mke wake kujifungua hana hizo fedha, anataka aseme asaidiwe bure. Kwa hiyo naombeni wabunge muendelee kutuvumilia, lakini mjue serikali kwa mwaka juzi tu ilitumia bilioni 661 kwa eneo tu la msamaha. Kwa hiyo serikali imekuwa ikifanya hivyo, lakini tukubaliane wote, kupanga ni kuchagua.